E bana, mambo vipi mdau mtazamaji na mwanafamilia wa chaneli yetu, kama kawaida yetu bana, sisi ni kusogezea habari na matukio mbalimbali yanayotendi sana mtaani. Tupo na mama yetu bana, mama wa Salama, mama wa mitrendisho, lakini leo unaona kama amepitwa kidogo bana. Unaona mwanaye ameanza kuchukua cheo sasa, mwana ameanza kuiva. Mama vipi?
Safi.
Kama kawaida? Uko freshi?
Kama kawaida.
Uko poa?
Kama unavyoniona sikangaga.
Naona mwanao bana ameiva.
Lakini kocha yuko pembeni. Mpira hauendi bila kocha. Cheka nini?
Kwa maana unamaanisha ulikuwa pembeni. Wewe ndo kila kitu.
Nakwambia mpira hauendi, hauchezi bila kocha.
Wewe ndo mwalimu.
Habari ndio hiyo.
Yaani bila wewe kufundisha hamna chochote kinachoendelea.
Hamna lolote.
Lakini kwa scenario ilivyokuwa, mbona sisi hatujaona kocha yote pale aliyofanya kazi? Tumeona tu wachezaji wakiingia uwanjani wamecheza na wameshinda game.
Ndio hivyo.
Bana mtazamaji, kama ni kama hujui nyuma ya pazia mpaka tunaongelea habari ya kocha, habari ya teacher, habari ya nini, ni kwamba leo bana kuna tukio kubwa limeibuka sana hapa mtaani. Mama wa Salama ana mtoto wake anaitwa Salama. Ni binti mzima kabisa mkubwa. Kidogo alikuwa na mgogoro sana na baadhi ya mabinti. Lakini katika sintofahamu iliyotokea ni kwamba kuna dada anaitwa Hadija bana, amekamatwa hapa nyumbani kwa mama Salama, tena amerudi. Leo amekamatwa nje akiwa ananyunyuzia dawa. Sasa hatujui sababu ipi inayosababisha yule dada anaamua kuchanganyikiwa kiasi kile, lakini ni mchana kweupe kabisa, sisi tunaitwa tayari mtu upo ananyunyuzia dawa tu na amekamatwa kweli, lakini bahati mbaya amekula kipigo. Salama amemtolea uchovu bana. Salama yeye ameshindwa kujizuia, lakini mama Salama siku zote bwana naona anakuwa mpole mama Salama, lakini siku zote mimi naona ukikamata wachawi wago unakuwa mpole sana.
Nakuwa mpole kwa sababu mchawi akikamatwa haruhusiwi kupigwa.
Kwa hiyo unasemaje? Mwanao amemkamata, amemkwida kweli kweli.
Salama kakosea, katumia paniki, katumia hasira pasipo kujua, ndo pale anapoharibu masharti. Ndo mara nyingi mambo yake anaoniuzi na kunichefua ni hayo ya kuharibu masharti. Na maana hata leo tayari Salama kashabananga.
Umesema wewe kocha, wewe mwalimu, na unajua kazi ya kocha ni kukochi, kazi ya teacher ni kuteach.
Sasa yule kamkuta live, mimi nikiwa niko zangu ndani kwa sababu ni asubuhi ile.
Haujawahi
Mida fulani ilikuwa ishasogea sogea kwenye saa 4 saa 5 hivi. Hadi kijua kisha kuwa kunguzu. Sio, unaelewa? Sasa yule katokea, alivyotoka ndani alivyomkuta live anafanya ile tukio lake la kumwaga dawa, hakumkopesha, hakumchelewesha, ni alimshika akaweka.
Kumpotezea muda.
Sio, unaelewa? Ila sasa kisheria kama sheria, na hata anavyopewa ile dawa alivyoambiwa aweke kwenye chumba chake na eneo la chumba chake, aliharibu tayari. Kwa sasa hivi kaharibu masharti. Akubali akatae, mwanangu kakosea, na kitchen party hiyo nitampa baadaye.
Lakini baadaye alikuita na wewe umekuja.
Aliniita nije nishuhudie kwa upunguani wake, na kati pale atakiwa amminye, amuache pale pale kwanza watu wapite wamuone, tumzalilishe kidogo, and then mimi angeninyatia tu mpaka ndani, akaniambia mama njoo nimje pale, ningekuja mwenyewe mambo yasingekuwa mengi.
Kwa kumbe kuna taratibu za kuwakamata wale watu.
Huwezi kumpiga.
Kwa amekosea kabisa kumpiga.
Kakosea tena sana. Na hata ile kumpiga, kwa sababu mwingine ukimpiga anayayuka, anaondoka, yani kiufupi. Sasa yule kilichosaidia ni ile dawa, baada alivyomuona kuna dawa tayari alikuwa kashaipaka wapi? Kwa sababu mtu mchawi anapokuwa nje, labda nikueleweshe, yeye ndani kuna ishara inatokea kama anasikia mwili kama umesisimka, lazima ujue. Ndo akachungulia dirishani akaona. Kwa alivyoona akaenda kuupaka ile dawa ya kumshika. Sasa katika kumshika alichoharibu kumpiga. Ndio maana mkamkuta bado kamkwida. Na maana yule pale ana uwezo wa kumkanda mpaka amkande tena, hata toweka, kwa sababu kuna dawa tayari alishaishika mkononi. Hicho ndio kinachosaidia. Lakini kama ndio hivyo angempiga kile kibao yule dada ungesikia yayu. Kwa sababu Hadija anatufuatilia sana kwenye maisha yetu. Lakini bado tunasema pale pale, sosi ni Juma. Mimi nashindwa kumuelewa Hadija. Kwani yeye Juma kazaliwa naye yule? Yaani yeye Juma ni mwanaume wa staili gani yeye ashindwe kumwacha?
Anampenda.
Waache kupenda wakina Kajala waliopewa mpaka malenji.
Anampenda sana.
Yeye kapewa nini na Juma zaidi ya kupewa zawadi ya mtoto? Na mtoto mwenyewe hata nani naye ana nasaba naye. Mtoto yuko kwa bibi yake yule. Analelewa na bibi yake. Haombwi hela ya maziwa wala haombwi hela ya pempasi. Haya kinachofanya anapanukwa na huyo Juma ni kitu gani? Upendo alokuwa naye yeye upendo gani? Haya Juma ashai kumnunulia hata nanilia, hata simu tu, hata macho hayo macho matatu. Yeye akawa amempa Juma moja.
Hana akili yule mtoto, hajielewi. Yaani ni punguani fulani, ni chizi mapenzi fulani, anajizeesha kwa ajili ya mapenzi. Anajitoa akili kwa ajili ya mapenzi.
Sasa kwa jinsi hali ilivyokuwa na Hadija mlivyomuuliza, wewe kwa ukiachana na sababu za Hadija.
Yaani nikwambie hivi, labda nikukatishe samahani, kwenye tukio la kumfumwa alivyofumwa na Salama, kiukweli sikucomment.
Mm. Mm.
Kwa sababu hakuja kwenye eneo la chumba changu.
Mm.
Si unanielewa? Nilimpa Salama acheze gemu yake mwanzo mpaka mwisho.
Mwisho.
Mimi nilikuwa ni ndugu mtazamaji.
Kwa hiyo uko unaangalia kinachoendelea.
Ehe. Na kuwapigia nyinyi mje mshuhudie yule mtoto bado anatuhangaikia.
Mm.
Si unanielewa?
Mm.
Nilikuwa ndugu mtazamaji, sikutaka comment yote sababu Salama kashaba nanga kashamtia mimi mkuta kashampa mandonga mtu kazi.
Mtazamaji.
Haya mimi naongea nini?
Na akaendelea kumpiga tena.
Yaani tena kama nimemkuta ndo kamkwida yule dada alivyokuwa mweupe kakung'utwa ule weupe wote umekuwa wekundu. Jamaa akamkanda.
Eh.
Mimi tena nimekaa namuangalia mwanangu kashaharibu masharti na baki kuangalia tena kipindi kinavyoishia kitaishiaje, itakuja matangazo au kipindi kitaendelea.
Eh.
Kwa sikutaka kucomment lolote mpaka mtu wake kamalizana naye, mwishowe akamtupa akamsukuma huko, akajua mwenyewe kama ameondoka amefanyeje wao.
Eh. Mm.
Sikutaka kushiriki chochote kiukweli, ndio maana sikucomment chochote wala sikuongea chochote na yule Hadija.
Mm.
Nilivyoitwa nilienda nikasimama nikashangaa na mimi.
Kwa hiyo ukabaki unashangaa.
Nimeshangaa kuona huyu mwenzangu leo mchawi anakamatwa anakandwa. Bwana kamkanda.
Mm. Ah, hatari sana. Lakini kwa jinsi Hadija alichokifanya kile kitendo na cha kumwaga madawa, ndio kama kwa anamwaga dawa pale nje. Ukiacha kumuuliza sababu, ninyi wenyewe mlihisi kwamba zile dawa zina sababu zipi? Lengo ni nini?
Nahisi lengo labda ni kumzuru Salama kwa akili zake.
Kumzuru.
Kwa sababu mpaka kuja kumwaga hakuja kumwaga kwenye chumba changu mimi, eneo la chumba changu mimi au kwenye dirisha langu mimi.
Mm. Mm.
Salama kamkuta mlangoni kwake.
Mm.
Na maana ile dawa labda Salama aivuke imzuru kama vile walivyomfanyia mara kwanza.
Mm. Hatari sana. Lakini kwa namna ilivyotokea, kuna labda kuna mengine makubwa yanaweza yakamsibu Salama au Salama yuko fiti sasa.
Sio kweli. Yaani mpaka pale, mpaka mle muda Salama anambambanya, tayari yeye alikuwa tayari kashaharibu masharti.
Mm.
Kashakosea masharti.
Mm. Lakini Hadija mwenyewe alijua kwamba hapa masharti wamekosea. Mm. Hadija alihisi kwamba Salama amekosea masharti.
Hadija hakuhisi hilo.
Maana alipigwa.
Wala hakujua hilo.
Mm. Sasa mnamwachia muda gani? Mnamwachia muda gani Hadija?
Nani? Ye, Salama ndo anajua mwenyewe na mtumiwa wake.
Au tena mnataka mumpeleke mpaka kwa Hadija tena?
Simpeleki, nimekwambia hii kesi sihusiki kwa lolote. Nataka nione sababu namuona mwanangu anataka kuwa mwamba.
Yeye mwenyewe Salama atakavyoamua. Mm.
Kwa sababu na mimi namfundisha kazi awe mwamba, ndio maana namuacha apambane.
Mm.
Kwa hiyo kama atampeleka mpaka kwa ule kibiligizi kule, yeye.
Ah. Mm.
Kama atakikungutia pale pale akiache, yeye.
Mm.
Au amvue yale magongo wanaovaa, ayatupe huko magongo yake amuone akienda chini chini kama chula, yeye.
Mm. Mm.